Majina naitwa Emmanuel Mosha. Nashughulika katika kuongoza na kuratibu mambo yote ya ulinzi katika, na tuko hapa kuwahakikishia investor yetu ambaye mteja wetu ni George Hartley kwamba ulinzi wetu uko makini na bado tunaendelea kumpa ulinzi kulingana na vigezo vyetu. Kile ambacho naweza kusema tu ni kwamba sisi tunaangalia kwamba mteja yuko kihalali. Mteja wetu ana document zote ikiwemo hati ya nyumba kama unavyoiona hapa. Hii ni copy ya title deed ambayo imekuwa issued na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo eneo hili ni lake. Mteja huyo huyo tunaangalia, hii ni building permit ambayo imetolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mnavyoiona hapa. Hii ni permit kwamba ana ruhusa ya kufanya ujenzi katika eneo hili ambayo imetolewa na Selemani H Msumi, District Executive Director, Arusha Council. Pamoja na hayo, mteja wetu ana leseni ya biashara ya nyara ambayo imekuwa imetolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumruhusu yeye kufanya biashara za wanyama hapa kama swala, digidiki na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kufuatia nyaraka hizi, sisi tunaimarisha ulinzi katika eneo hili na tunawaonya wale wote ambao wanajaribu kusabotage na kusabotage investment, tunasema hatutakubali kitendo kama hicho. Sisi kama Bond Security tutahakikisha ulinzi katika eneo hili ni wathabiti, imara na hakuna kitu chochote kitaturudisha nyuma, kwa sababu tuko kwenye sheria na tunafuata sheria. Kwa hiyo ningewaomba wale wanaojaribu kusabotage watawafate sheria, waende mahakamani, wajaribu vitu vingine, lakini wasije hapa kutubughudhi.
Kwa jina mimi naitwa David Bulengo. Ni mshauri mkuu wa Kigelia Investment. Kigelia Investment ni project imeanzishwa na wawekezaji kutoka Amerika pamoja na Watanzania, na hii investment imeanza kuanzia 2022 na imekamilika 2023 katikati. Kwa ufupi kwamba mwekezaji wa hapa alikuwa mfanyakazi wa KDT anaitwa Mr. George Hartley pamoja na Watanzania, na alivyokuwa mfanyakazi wa KDT akasimamishwa kazi. Alivyosimamishwa kazi kwa miaka 4 au 5, hakuruhusiwa kurudi Tanzania. Ikafika point wakafika mwafaka kupitia memorandum of understanding huko Marekani kwamba yeah, anaweza kurudi Tanzania, lakini walitoa conditions kwamba hawezi kufanya kazi na wapinzani wa biashara ya KDT, na kwa hiyo watamuuzia eneo ya eka 10. Sasa ukiangalia hiyo, huyu mwekezaji akakubali, akarudi hapa, akaendeleza hii project mpaka ifike hapa, na sisi tulimshauri kwamba Tanzania ni sehemu salama ya kuwekeza, especially kwenye sekta ya utalii, na serikali ya Mama Samia inaendeleza sana utalii na anapenda sana uwekezaji wa utalii, ndio akaja na hii project na ameendeleza hii project mpaka ifike hapa. Mgogoro uliokuwa hapa, mi naomba niwe wazi, kwa upande mmoja ni mgogoro wa hii barabara ya kupita, lakini kwa undani zaidi wazungu wanasemaga sabotage ya kibiashara, kwamba hawataki mwenzao aendeleze hii project. Kwa ufupi, mimi nitasema ndo hiyo sababu. Nyaraka zote anazo, wameuziana hii shamba, kuna mkataba wameuziana hii shamba. Alipitia eneo zote za serikali, alipitia FCC, alipitia TAWA, serikali ikambless, ikampa nyaraka zote hizo. KDT wenyewe ndo alifinance ile process ya kupitia FB attorney, ile process ya FCC